Anasema wanawake. Unajua wanawake walio wengi 90% wana nguvu sana. Wanawake wanakuwa wadhaifu kwenye ulimwengu huu wa mwili, lakini wanawake wana nguvu nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa rohoni wanawake usicheze nao, wanakumaliza, wanakupiga chenga kama Ronaldo. Kwenye ulimwengu huu wa mwili huu tuko sawa, au wanaume mnawazidi, lakini ulimwengu wa roho wanawake usicheze nao. Wako wana nguvu sana kwenye ulimwengu wa rohoni usionekana kwa macho. Inatokana na vile, na hiyo inatokana vile Mungu alivyowaumba, alivyowafinyanga. Hawakutoka kwenye udongo wao, walitoka ndani ya mwili wa mwanadamu. Na mengine mengi Mungu anajua mwenyewe na Roho Mtakatifu. Vile ambavyo mimi nauona ulimwengu wa roho sivyo anavyoona mwanamke. Mwanamke anauona tofauti ulimwengu wa roho. Huko mtaani huko kuna wanyama wawili wazuri, mbwa na paka, lakini paka anazidi. Ndio maana paka wanamtaga mchawi, lakini paka kwenye ulimwengu wa roho ni mwepesi sana. Wanyama wote wanatajwa kama ayawani. Sio ayawani na ile mnasema ile mweu. Sasa sio hiyo ayawani. Ayawani ni watoto wachanga miaka 2 kushuka chini, ni ayawani wale. Ndio mtoto usiku analia, anaangalia, kuna vitu ambavyo nyinyi watu wazima hamvioni, anaviona. Mawimbi yao yananasa haraka, hata akipita mwanga, maana hata katika ulimwengu wa kichawi wana viwango vyao. Hata akipita mwanga wa kawaida tu wanajua huyu chochote kibaya, wanajua watoto, na wao wanazidiana kutokana na tumbo aliokaa mama yake, na wao wanazidiana watoto. Grupu la tatu la hayawani, watoto, wanyama, wanaofuata la tatu wanawake. Wanawake ni hayawani. Vile ambavyo nyinyi wanaume mnaonaga wanawake tofauti, wanaona wengi wengi zaidi. Ndio maana wanawake unawakuta wengi sana Muhimbili ndio wamejaa wengi. Fungua tu geti kwenda kuona wagonjwa, ni ule uwewani wao, ile hali yao. Ukienda kwenye makaburi utawakuta wanawake walivyokuwa ajabu, wakuti baa. Wanawake walevi ni wachache, na watu wanakushangaa, wewe kama mama kalevi, pumbavu. Unawakuta wakuti baa, wakuti wapi, wala jela wakuti. Jela nako ni wachache. Kuna maeneo yao wanawake unawakuta, sababu wana nguvu kwenye ulimwengu wa roho walivyoumbwa wao. Ogopa sana mtu ambaye anahisi afu baadaye anafikiri. Muogope sana. Acha zile hisia za kijinga. Kuna zile hisia ambazo lugha ni finyu. Anahisi ndio anafikiri. Huyu rahisi kupona. Kupona rahisi. Lakini wewe ambaye unafikiri kwanza unakuwa mgumu kutoa maamuzi. Yaani mpaka ufikiri kwanza, gari limesha kugonga siku nyingi. Mpaka ufikiri kwanza gari kama ni gari siku kugonga kama moto. Lakini mwanamke kwanza anahisi kwanza, afu anafikiri baadaye. Sasa Mungu mwema akawaumba wote. Mwanamke hata kama ukiwa kuna mwanamke unampenda mwingine, hata yeye hajui, anaweza kujua hata hujamwambia. Utasikia anambia huyu binti wa kazi simtaki. Sasa wewe ondoka. Hata wewe, hata mawazo huna, yeye ana sense siku nyingi kwamba huyu, wewe ondoka. Mwanamke anamfumania mwenzake hata kabla. Wanaume unafumania wakati mambo yalishamalizika. Basi unafikiri kwanza ndio unahisi ndio yeye wenyewe wanauli. Sasa Mungu mwema aliumba pamoja. Huyu anafikiri ndio anaamua, huyu anaamua akiwa wakae pamoja. Akati anacheleweshwa kwa maamuzi, huyu tayari ameshaelewa. Ndio maana ukienda makanisani, kwenye nyumba za ibada, Unawakuta wanawake. Wanaume wangejua wangekuwa kwenye maibada, wangekuwa wanafuata wake zao kama mkia. Akihamia kanisani unahamia huko huko. Huyu amesense kuna upako huko. Usiende huko. Sasa mbaya naye Mungu wa upako amewekwa wanaume. Hiyo neema utumishi wanao wachungaji wengi ni wanaume. Kwa wanaume wanafikiri
Yaani heshima anayepewa mchungaji. Yaani ukimwona mchungaji unakuwa mdogo.
Ndio. Ndio. Kinachowakila wanaume wengi ni vile kwamba kwa mchungaji wako unakuwa uneni unaona. Sasa wewe unaona huyu jamani mtumishi wa Bwana. Yeye yule upako aone, anaona
Huyo. Yaani ukimwona mchungaji ndio Bwana asifiwe, anapiga mpaka magoti. Usiende sasa.
Mnakosea. Hawa wanawake wana vitu wanaona kwenye makanisa ambao nyinyi wanaume hamuoni. Wanawake kuna vitu wanaona. Mwanamke hata ukiwa na neema ya Mungu kidogo anaona. Mwanaume hata ukiwa yaani mpaka mwanaume aone wewe ni mtumishi wa Bwana. Tena hiyo neema mzee wako ndio nayo peke yangu. Si mnajiona hapa ndio kaa? Njemba ndio mmejaa. Yaani ukiona wewe mchungaji unahubiri wanaume wengi hivi, yaani jua wewe, yani wewe una Mungu pitiliza. Wanaume hawaonagi upako, hawaonagi Mungu. Yaani mpaka mwanaume uimbe umshawishi aabudu, aimbe, alie na aombe mpaka machozi yamtoke, jua wewe una Mungu kupitiliza.